But all the way from India, right?
Anakwenda kuonesha ngumi zinapochezwa.
Welcome to Tanzania.
Anakuheshimu, ni bondia mzuri, lakini wewe huwezi kumsumbua kwa chochote.
Utulivu unatakiwa, utulivu unatakiwa. Wamba hawa hapa, twenzetu kati hapo to face off.
Ni maneno yapo tu kwenye mchezo.
Tatu Machemba, sogea sogea, to face off your opponent tomorrow.
Hata huenda maneno aliyosema mimi labda yapo pia kwenye mchezo. Ila nadhani kesho vitendo vitaongea zaidi kwa sababu ni bondia mzuri, ana rekodi kwao.
And these guys will be fighting under the PST lightweight belt.
Ila sio bondia ambaye ameshapitia kwenye changamoto nyingi.
Hiyo hapo iko tayari. Vipi walipima?
Mabondia yake wote aliocheza nao ni wazee.
Mambo yalikuwa mazuri.
Kwa hiyo nadhani hii ni kama kwake ni challenge au kujipima kwenye mtihani.
Atoni pambano lipo.
Lakini hii pia sio daraja. Kwa hiyo nampiga yeye, alafu namaliza yeye, namfuata na kaka yake.
Ahadi yako kwa Watanzania?
Hali yangu kwa Tanzania, kesho wakusanyike kwa wingi kwanza.
Raundi 8. Mpinzani mmoja kutoka India alipata kilo 60.
Anatoli tunyanyue mikono juu.
Nadhani naenda kumstopisha mtoto kuja tena Tanzania mara ya pili.
Adaka Matemba kapata 60.3. Kwa hiyo pambano lipo.
Alafu tutamrudisha kaka yake Enock Phiri Tanzania.
Okay, promoter, raise your hands up kushow pambano lipo.
Ili bali naye pia tumstopishe kuja Tanzania.
But all the way from India, right?
Anakwenda kuonesha ngumi zinapochezwa.
Welcome to Tanzania.
Anakuheshimu, ni bondia mzuri, lakini wewe huwezi kumsumbua kwa chochote.
Utulivu unatakiwa, utulivu unatakiwa. Wamba hawa hapa, twenzetu kati hapo to face off.
Ni maneno yapo tu kwenye mchezo.
Tatu Machemba, sogea sogea, to face off your opponent tomorrow.
Hata huenda maneno aliyosema mimi labda yapo pia kwenye mchezo. Ila nadhani kesho vitendo vitaongea zaidi kwa sababu ni bondia mzuri, ana rekodi kwao.
And these guys will be fighting under the PST lightweight belt.
Ila sio bondia ambaye ameshapitia kwenye changamoto nyingi.
Hiyo hapo iko tayari. Vipi walipima?
Mabondia yake wote aliocheza nao ni wazee.
Mambo yalikuwa mazuri.
Kwa hiyo nadhani hii ni kama kwake ni challenge au kujipima kwenye mtihani.
Atoni pambano lipo.
Lakini hii pia sio daraja. Kwa hiyo nampiga yeye, alafu namaliza yeye, namfuata na kaka yake.
Ahadi yako kwa Watanzania?
Hali yangu kwa Tanzania, kesho wakusanyike kwa wingi kwanza.
Raundi 8. Mpinzani mmoja kutoka India alipata kilo 60.
Anatoli tunyanyue mikono juu.
Nadhani naenda kumstopisha mtoto kuja tena Tanzania mara ya pili.
Adaka Matemba kapata 60.3. Kwa hiyo pambano lipo.
Alafu tutamrudisha kaka yake Enock Phiri Tanzania.
Okay, promoter, raise your hands up kushow pambano lipo.
Ili bali naye pia tumstopishe kuja Tanzania.